Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni. Nami nazidi kuhimiza tubuni, kwa maana yuaja na ujira wake u mkononi kumlipa mtu sawasawa na matendo yake yalivyo. Hivyo ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada kwamba tunapata ujumbe kwa habari ya nyakati za mwisho na kadhalika, tunapata jumbe kwa ajili ya makanisa. Hivyo siku ya leo neno la Bwana likanijia, ambapo moja kwa moja kichwa cha somo la leo kimebeba ujumbe, neno la Bwana likanijia kwa habari ya nyumba ya ufufuo na uzima alipokuwa Mungu amelikalisha jina lake hapo awali. Hivyo moja kwa moja ninaweza kwenda katika neno la Bwana kama vile lilivyonijia kwa habari ya ujumbe wa nyumba ya ufufuo na uzima alipokuwa Mungu ameliweka jina lake. Katika kitabu hichi neno la Bwana limenijia kusema hivi kwa uthibitisho huu wa kitabu cha Yeremia 7:1 mpaka mstari wa 15. Hivyo neno hili ndilo lilonijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema. Hivyo neno hili limenijia kutoka kwa Bwana. Na neno hili lilonijia kutoka kwa Bwana, mara nyingi sana ama muda mwingi sana Mungu alinipa ujumbe huu. Na mara nyingi sana nimeweza kufika katika eneo husika la nyumba hii au la kanisa hili la ufufuo na uzima kwa lengo la kutoa ujumbe ambao Bwana amenipa, ila wasiweze kunipokea. Na wapo wengine ambao walidiriki kunitumia hata SMS kwamba hata Musa alipotumwa na Mungu alimwendea Farao moja kwa moja kusema naye. Na mimi huwezi jua ni mara ngapi nimefika kwa wewe ambaye uliniuliza au uliongea kitu kama hicho, na nisiweze hata kufungua kinywa, hata nisiweze kunena lolote ambalo nimeweza kulitoa. Na wengine walidiriki hata kuniambia, funga kinywa chako, hauna jipya lolote la kuweza kutupa sisi au kunipa. Hivyo ndugu mtazamaji, bado ndugu msikilizaji, ama mtu yoyote ambaye unapata ujumbe huu wa kanisa la ufufuo na uzima, Roho wa Mungu bado amezidi kunisumbua. Roho wa Mungu bado amezidi kunisemesha kwa habari ya kutengeneza mienendo yenu. Na wakati huo aliposema nami akanambia, wewe ni kama mjumbe au ni kama sahani ambayo mtu unaichagua kabatini, kwamba katika sahani hii nipakue chakula ili walaji waitumie. Kwa hiyo nimetumika kama chombo kulisha neno hili, kukupa ule ili ujue Mungu anataka nini. Ewe mshirika wa kanisa hili la ufufuo na uzima, kila mmoja ajue namna gani Mungu anataka kusema. Na utaniuliza kwa nini nimetangulia kusema haya. Ukisoma vizuri utaona kwenye kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 2 inasema, simama langoni pa nyumba ya Bwana. Hivyo unapofika hata kujikuta unataka kunena jambo hilo, tayari watu wamekuvaa. Akisema, sikilizeni neno la Bwana, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda. Hivyo Bwana amenipa njia mbadala. Akaniambia kwamba hata njia hii ikifungwa, mimi ni Mungu ambaye ninafungua njia pasipo na njia. Akaniambia nitakupa lango lingine au Sehemu nyingine ya kusemea hata katika mitandao ya kijamii, kwa maana amenituma ili nifikishe ujumbe huu kwa muhusika, au nifikishe ujumbe huu mahali husika na nisipokelewe. Na Mungu ameniamsha usiku na mchana ili nililete na wala wasitake kunisikiliza. Na nimefikia hatua nimeambiwa kabisa, hatukusikilizi. Hatukusikilizi. Hili neno ambalo nimekabiliana nalo. Na ndipo Bwana akasema, ujumbe wangu, maneno yangu yote niliyoyatia kinywani mwako uyanene. Nikamwambia Bwana, nimefika niyanene, ila sikupewa hata nafasi ya kuyanena. Na ndipo akaniambia, simama sasa kwa mguu yako ili niseme nawe na wewe useme nao, hata kama wameziba masikio yao. Yapo makanisa mengine yatajifunza kupitia ujumbe huu, na kila mmoja atajua nini anapaswa kufanya, hata kama wao wamekataa kupokea ujumbe huu. Na ndipo Bwana akasema, simama langoni pa nyumba ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana katika nyumba hiyo iliyobeba jina la Mungu wa ufufuo na uzima. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa, nanyi mtapata kumiliki, nanyi mtapata kumtukuza Mungu, nanyi mtapata kumhudumia Mungu katika sifa, katika maabudu. Mtamhudumia Mungu katika fedha zenu na sadaka zenu, mtamhudumia, lakini mkitengeneza njia zenu. Na ndipo Bwana akaniambia, sema nao watafakari njia zao, watafakari matendo yao. Je, mimi nilifanya vibaya kupewa ujumbe huu niwalishe? Mnawaza kwamba nilikuja kwa malengo mabaya ya kubomoa? Nilitumwa kwa lengo jema, na sikuwa na hofu wala woga wa namna yote. Kwa maana nini? Ni ndugu katika Kristo. Na Bwana anakuambia nenda, kwa maana yote ninayempenda huwa namkemea ili nimrudi. Ninayempenda huwa namuonya. Ninakutuma nenda. Nikafika nisipokelewe, nikafikwa hata nisitoe neno, na walichukua hatua ya kunitoa nje. Je, nilikuja kwa lengo la kumwambia Mungu basi nifikishe ujumbe huu ili waokolewe roho zao? Je, nilifanya vibaya kufika mahali hapo ili roho zenu zipate kuokolewa, kazi zenu na biashara zenu? Inaniuma sana, inanisikitisha sana. Nasikia moyo wangu huzuni nyingi, kwa maana sikuja kubomoa, nilikuja kujenga. Na si kusema nilikuja kujenga kwa maneno yangu, nilikuja kujenga kwa maneno haya kwamba tengenezeni njia zenu, maana mkikubali na kutii, mkifuata njia za Bwana, sheria za Bwana sawasawa na anavyotaka, mtakuwa hai. Vitu vyenu vitakuwa hai, vilivyokufa sawasawa na neno hilo la Mungu wa nguvu wa ufufuo na uzima, litafanya kila kitu chenu kiwe na hali ya kuishi, hali ya uzima. Leo tafakarini njia zenu. Je, kama bado Mungu huyu mliyomkosea bado yupo? Je, vitu vyenu bado vinazidi kufufuliwa? Vina uzima? Na kama havina uzima, tafakarini njia zenu.
Ndoa zina uzima? Biashara zenu zina uzima? Huduma zenu ambao mmebeba jina hilo, manake lilo jina limebeba nguvu ya kufufua, limebeba nguvu ya kuachilia uzima kwa watu wanaomwabudu Mungu huyo wa ufufuo na uzima alipokalisha jina lake. Je, vitu vyenu vina uzima? Ndoa zenu zina uzima? Tafakarini njia zenu na matendo yenu. Je, kazi zenu ambazo mlikuwa mnazitumainia ziwape kipato, ziwaingizie faida, watoto wenu wasome, watoto wenu wafanikiwe, biashara zenu zifanikiwe? Je, ziko sawasawa na jina hili ambalo Mungu amelikalisha na aliliweka kama Mungu wa ufufuo na uzima? Vipawa vilivyokufa vimefufuliwa, na kama vilifufuliwa hapo awali, hivi sasa havipo. Tafakarini, je, Mungu aliyebeba jina lake, je, bado yupo kwa ajili ya kuwahudumia ili vifufuliwe, ili viwe na uzima? Tafakarini njia zenu. Na ndipo Bwana aliponihabarisha kwamba njia hizi ambazo mnatakiwa mtafakari mlizoziacha, ni nini mmefanya mpaka vitu vyenu vikafa, uzima ukawa haumo ndani ya maisha yenu, ndoa zenu, huduma zenu, ni kama ifuatavyo katika hichi kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 9 ikisema, je, mtaiba? Kwamba tafakarini njia zenu, wapi mmeiba? Wapi mmemwibia Mungu? Iwe ni zaka, aiwe ni wapokeaji wa ile zaka, wamefanyia kazi ya Mungu, wamejenga nyumba ya Mungu, vile vitu ambavyo Mungu alitakiwa awekewe ndani ya nyumba hiyo vipo. Ndio anasema, je, mtaiba na kuua? Maana kuna watu wamekatishwa tamaa, wanaporejea nyuma ni kama umewaua, kwa namna ambavyo wanaona mwenendo, matendo, ndio kuua. Wa manabii watumishi wa Mungu wanapotumwa mahali hapo kutoa ujumbe zenu, ina maana kile ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yao mnakiua. Hata unapokuwa umemzuia mtu kutoa haki ya mtu, kila mtu kusema haki ya kila mtu kunena, unapokuwa unaizimisha haki ile umemuua. Mnapochukua mashamba ama mashamba, maanake kanisa mtu ameanzisha nyumba za ibada ameanzisha kwa jasho, unachukua nafasi kwenda kuchukua, ni kuua. Ule mtu unamkatisha tamaa, yule mtu unamrudisha nyuma, hauwezi kufurahia kazi ya Mungu, hauwezi kuona hata matunda. Na ndipo Bwana akasema, je, kuna mtu anaweza akapanda mti mwingine akala matunda? Utakunywa kisima maji ambayo kuchimba? Manake kila mtu atakula urefu wa kamba yake, kila mtu atakula kulingana na kazi aliyofanya. Lakini leo mnaua, mnaiba. Na hapa anasema na kuzini. Uzinifu unafanyika baina ya wachungaji watenda kazi, baina ya watenda kazi, waimbaji, kuzini. Na kuzini ni kwa namna nyingi. Kuacha kutumika kwa Mungu ukatumika kwenye mambo mengine ya kisiasa, ukatumika kwa mambo mengine Ya kibiashara nawe Mungu alishakuchagua kwa lengo la kufanya kazi yake peke yake. Inaitwa uzinifu, inaitwa ukahaba, ambao ni kama mtu asiyetulia na mume mmoja. Ina maana kama Mungu ni mume wetu, yatupasa tutulie kwa kufanya kazi yake. Na ndio maana akaniagiza kwamba mtazini na kuapa kwa uongo na kufukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Maanake kile unachokipa kipaumbele kukifanyia kazi ndio umefanya ndio Mungu wako. Je, kazi uliopewa, mchungaji yoyote unayefanya kazi katika nyumba iliyobeba jina la Mungu wa ufufuo na uzima, umekipa nini kipaumbele? Je, biashara? Kama ni biashara ndio Mungu wako. Kama ni mke ndio umempa kipaumbele, basi ndio mume wako, ndio Mungu wako. Na kama ni mume ni basi ndio Mungu wako. Na kama ni siasa, basi ujue ndio Mungu wako. Na kama ni unakuta ni elimu ambayo inachukua mpaka nafasi ya Mungu, hauna muda na Mungu, ndio Mungu wako. Ndio wasema mnatumainia miungu mingine isiyowafaidia kitu. Hampi Mungu nafasi ya kwanza. Na kama mlikuwa mnampa Mungu nafasi ya kwanza hapo awali, mtu anayempa Mungu nafasi ya kwanza ina maana mmemheshimu. Hata kwenye familia unapompa baba nafasi ya kwanza, hata katika kupakua chakula ukampa nafasi ya kwanza, maanake umemheshimu, umemthamini. Unapokuwa umesema siku ya Bwana ambayo ni siku ya saba, kusiwe na shughuli nyingine zaidi ya kazi ya Mungu, biashara zisifanyike katika nyumba za kukutanikia, maana siku hiyo sio siku ya biashara. Ndio maana maandiko yanasema fanyeni kazi siku sita, ya saba ni siku ya Bwana. Na utapata uthibitisho huu kwamba siku ya saba haipaswi kuingiza mzigo wote wa kibiashara katika nyumba ya kukutanikia, kama Ufufuo na Uzima ama kanisa lolote linalotega sikio hili kuisikiliza sauti hii. Yohana katika yale makanisa saba Asia, ambayo ni Philadelphia, Laodikia, Smirna, popote pale ambapo kanisa linalosikia ujumbe huu, Mungu hapendezwi na shughuli na mzigo wote unaofanyika katika nyumba ya kukutanikia. Na uthibitisho ni katika hichi kitabu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 21 mpaka mstari huu wa 23. Bwana asema hivi: jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku hiyo ya Sabato, ambayo ni mapumziko, wala usiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, maanake kwenye malango ya nyumba ya Mungu msilete mzigo wote, maanake biashara yote msilete. Na mstari wa 22 anasema wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, maanake biashara zenu, vyakula vyenu siku hiyo. Haimaanishi yule aliyebeba chakula cha mtoto, haimaanishi yule ambaye hawezi kufunga hata kwa siku moja. Inamaanisha wale wanaouza. Anasema wala msitoe mzigo wote katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali itakaseni siku hiyo ya Sabato kama mlivyoamuru baba zenu. Lakini hamkunisikiliza wala mkutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho ambao Mungu anakuwa ananiletea katika nyumba hiyo. Ndio maana Yohana 10 mstari wa 11 inasemaje?
Mimi ndimi mchungaji mwema, hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humuona hata mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Angalia namna gani ambavyo mbwa mwitu wametawanya watu katika nyumba hii ya ufufuo na uzima. Mbwa mwitu alivyoweza kuwatawanya, alivyoweza kuwaondoa ili wasitekeleze kile ambacho Mungu alitaka wakitekeleze katika nyumba hiyo. Ndio maana nasema mnatumainia maneno ya uongo usiyoweza kuwasaidia kitu. Na hapa ananiambia mnatumainia maneno ya uongo katika kitabu cha Yeremia 7 ule mstari wa 4. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya ya kuiba, kuzini, kutumainia miungu wengine, sanamu, biashara, siasa, uzinifu. Ndio kutumainia ni hekalu la Mungu. Hata ukijiita mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, huku ukiutumia katika uzinifu, ukiutumia katika mambo ya dunia. Na ndipo kitabu hicho cha mstari wa 5, Yeremia 5 mstari wa 5 nasema, Yeremia 7:5, maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Manake kila mtu atoe haki. Tena hapa anasema kama hamuonei mgeni anayeingia kwenye malango hayo, kama hamuonei yatima wala mjane. Manake Mungu ameweka yatima na wajane katika nyumba za ibada ya kanisa lolote lile kwa makusudio, ili wachungaji wawe wawakilishi wa kulilisha lile kundi la yatima na wajane, ili wanaposema kweli tunaye baba wa yatima, baba huwa analea, mume wa wajane huwa analea. Kwa Mungu ametupa dhamana au amewapa watumishi dhamana, na akawakubali na akaamini kwamba mtawalea, ili wakisema tunaye baba, wanamaanisha baba kweli anayelea, mume kweli anayelea kwa kile ambacho kinaingizwa. Na Mungu akasema wakati huo msililemee tu kanisa, hata washirika mnapokuwa mna vitu vya kuwasaidia yatima na wajane, miatekeleze hayo. Na ndipo hapo anasema kwamba mkitengeneza matendo yenu na njia zenu na mkihukumu kwa haki, mkitoa haki kwa watu hawa, mkitoa haki kwa wajane na yatima, mkitenda haki, ndipo atakapowakalisha. Msipotumainia na kuifukiza miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Mnapoipa kipaumbele miungu mingine, biashara mnaipa kipaumbele, mnauza biashara siku ya Sabato ambayo siku ya mapumziko ndio maana yake, mkafanya siku hiyo ni siku ya sala. Ndio maana Mungu akaamuru, akapiga Shilo, akapiga hekalu ile, akasema nyumba hii haijawa nyumba au pango la wanyang'anyi, la wevi. Nyumba hii ni nyumba ya sala, sio nyumba ya kufanyisha biashara. Ni nyumba ya sala ambapo Mungu amekalisha jina lake ili vitu vilivyokuwa vimekufa viwe na uhai, vilivyokuwa vina uzima viwe na uzima. Tafakarini njia zenu, Je, mpaka sasa vinakuwa na uhai? Je, vina uhai? Ndoa zina uhai? Biashara zina uhai? Kazi zenu za mikono zina uhai? Ndio maana Bwana akaniagiza, enenda kaseme nao, watengeneze njia zao. Na hapo mstari wa Yeremia 7 mstari wa 10 anasema, kisha mtakuja katika hayo maovu mnayoyafanya, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote katika nyumba hiyo. Uzinzi unafanyika hapo hapo, biashara zinafanyika hapo hapo, na kila mahali pametengwa, hata chumbani ni chumbani na sebleni ni sebleni. Lakini watu wanaingiza mpaka maeneo ya kukutanikia, malango ya kuingilia katika nyumba za ibada. Na hapa ndipo Bwana anasema, je, mtaingia na kusema nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo yote? Mstari wa 11, je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Imekuwa mahali pa kunyang'anya vitu vya watu, vipawa vya watu? Imekuwa mahali pa kunyang'anya vile ambavyo vimezalishwa na Mungu ndani ya watu, vipawa. Wanaenda kufungua huduma, wanaenda kuanzisha mahali kanisa. Mmekuwa wanyang'anyi, mnakula matunda msiopanda, wengine mnadiriki mpaka mnaua, kama vile Nabothi ambavyo tukisoma maandiko utaona ni namna gani alivyoweza kulitamani shamba la Naboth, na aliyefanya kitendo cha mpaka akauawa, akasema, kwani mfalme una shida gani? Vyote si viko chini yako. Yezebeli mkewe Ahabu ndo alisema viko chini yako. Ni kama leo unasema kanisa hili liko chini ya mchungaji kiongozi wa Ufufuo na Uzima, au mchungaji kiongozi wa dhehebu lolote, yuko chini yako, kwani upate shida? Akamweleza, kwani upate matatizo? Kwani upate shida? Nitajua namna ya kukumilikisha, wewe tulia ulale. Ndipo akafanya mipango yake aliyoipanga, akasema mtafuteni, mseme amemtukana mfalme. Watu wasiofaa wakampiga, wakamuua, wakasema tukatamalaki shamba. Hakika yake neno la Bwana likanijia, umeua ili utamalaki shamba, kanisa la mwenzio aliyetoa jasho. Umeua ili utamalaki shamba, ili utamalaki kanisa la mtu aliyetoa jasho lake. Jasho la mtu aliliwi. Kama ulivyoua kwa kushinikizwa na mkeo Yezebeli, ndivyo utakavyouawa. Damu yako, damu ya watu uliomwaga, machozi ya watu waliolia kwa ajili ya wachungaji walioanzisha huduma na wakaondolewa na wengine wakauawa, machozi yao kwa mama yao aliyekuwa anawajenga kwa neno la Mungu ipo juu ya vichwa vyenu, ipo juu ya malango ya nyumba zenu. Kama mlivyoua, kama mlivyomtoa, iwe ni kafara, iwe nini, ndivyo mtakavyotolewa, asema Bwana wa majeshi. Kama mlivyotenda ndivyo mtakavyotenda. Kama kikombe mlichochanganyishwa ndivyo mtakavyochanganyishiwa. Hamtakuwa na amani mjini wala vijijini. Nafsi hiyo, roho hiyo itawasumbua, itawatesa kiasi cha kufa.
Kwa sababu ya matendo kama hayo. Na ndipo Bwana akanijuza katika kitabu cha Yeremia 7:12, lakini enenda sasa hata mahali pangu palipokuwapo katika Shilo nilipokalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyowatenda kwa sababu ya uovu wa watu wao. Nenda mrudi Shilo muone Mungu alivyowatenda. Kwa maana mstari wa 13 anasema, kwa sababu mmezifanya kazi hizo zote, asema Bwana, na nikaamka nikisema nanyi mapema na kunena kupitia watumishi wake manabii, wageni wanaofika, lakini hamkusikia. Nami nikawaita wala hamkuitika, ili mtengeneze matendo yenu, ili Mungu awarejeze upya. Hamkusikia wala hamkutaka kutega sikio lenu. Basi mstari wa 14, nitaitenda nyumba hii itwayo kwa jina langu mnayoitumainia mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyoitenda Shilo. Nami nitawatawanya, anasema nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu, kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yani wazao wa Efraim. Mungu alivyowatupa biashara zenu hazina uzima, ndoa zenu hazina uzima, alivyowatupa. Na huku akiniambia ndivyo atakavyozidi kuwatupa. Na ndipo akanihabarisha kwenye kitabu cha Wakolosai 1:13, mlikombolewa kutoka katika nguvu za giza mkaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake kupitia jina hilo la Mungu wa nguvu, jina la Mungu wa ufufuo na uzima. Alipowaingiza katika ufalme wake mkamtenda dhambi, akawahamisha, mko utumwani, mnatumikia shida zile zile, magonjwa yale yale, matatizo yale yale, uzinzi ule ule, miungu ile ile, biashara zile zile ambazo wengine walitolewa na Mungu akaambiwa kuanzia sasa acha kufanya biashara nitumikie, acha kufanya hichi nitumikie. Manake Mungu akitaka umtumikie mwenyewe peke yake pasipo kuingiza vitu vingine, lakini hamkutenda. Na ndivyo Bwana alivyonijuza hayo hata katika hichi kitabu cha Nyakati wa Pili 7:19-22. Naongea kwa masikitiko na maumivu makali ya kwamba aheri leo niisikie sauti ya Bwana. Msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu. Rudini, rejeeni, Mungu atawarejeza kwa huruma zake. Tunaona uthibitisho mwingine kuwa mahali alipochagua Bwana kulikalisha jina lake, wakikengeuka upatenda hivi. Katika kitabu cha Nyakati wa Pili 7:19-22, lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, biashara, siasa, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu. Angalia mlivong'olewa katika uzima, angalia mlivong'olewa katika uhai. Manake vitu vilivyokuwa vimekufa wakati Mungu alipokuwa hapo vilikuwa hai, mmeng'olewa. Na hapa anazidi kusema nitawang'oa. Anasema ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyohapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha. Nyumba hiyo itaondoshwa, itoke mbele zangu, nami nitafanya na hapa anasema nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Leo watu waangalia wanavyotukana, wanatukana, mbona afufui? Wanatukana, imekuwa mithali na matukano vinywani mwa watu, yameanza kutenda kazi.
Hakika naumia sana namna gani jina la Mungu linavyotukanwa, ili hali hata watu wanasema maneno kama hayo, wanatamka maneno kama hayo wakiwa wanajua mtu ndo alikuwa anafanya kazi, lakini kumbe anapomwacha Mungu naye Mungu mwache, na ndipo matukano yanavyoanza, na ndivyo imekuwa mithali katika mitandao ya kijamii. Inaniuma sana, inanihuzunisha sana ambavyo jina la Mungu linavyotukanwa na mataifa. Yuko wapi afufue tena? Linatukanwa kila mahali, linatukanwa jina la Mungu. Imekuwa dhihaka, imekuwa matukano. Na ukiwaambia tengenezeni njia zenu, wanatafuta namna ya kukuua, wanatafuta namna ya kukumaliza. Lakini nimeyatoa yale ambayo Mungu ametaka niyatoe. Ni vingi mtapenda kuvifanya kwangu, lakini sikuja ama sikutoa kwa lengo la kubomoa, ni kwa ajili ya kujenga. Katika ujumbe huu kuna mengi wataamua kuyafanya kwa ajili yangu, lakini nimemwambia Mungu nimejitoa. Nimejitoa kwa sababu hata Mungu alijitoa kwa ajili ya wengine, na mimi nimejitoa kwa ajili ya roho zenu, ili Mungu apate kuzirudisha tena, apate kurudisha tena katika mstari. Sijaweza kunyamaza, sijaweza kutulia, nimekosa amani pale ambapo Mungu aliponiambia na mtu yoyote wa nyumba hiyo ya ufufuo na uzima, damu yake wakati nitakapoachilia mapigo katika nyumba na kuiharibu kabisa, damu hiyo itakapokuwa imemwagika nitaitaka juu ya kichwa chako. Nikamwambia Mungu, kwa nini wewe ulijitoa kwa ajili ya wengine, mimi nisijitoe? Na huku tunaelekea Pasaka ambayo ilikuwa ni ya mateso, huku tunaelekea Pasaka ya mwaka 2023 ya tarehe hii 20 30 bila kukosea. Nimeitoa kwenye wakati mgumu sana, kwa maumivu makali sana. Najua wana nguvu ambayo wanaweza kusema kwamba wanao nguvu ya kusema wafanye wanaloliona wanaweza kufanya baada ya kutoa ujumbe huu. Lakini tambueni neno moja, yeyote atakayetaka kuitoa au kuimwaga damu ya mtu anayetoa neno la kweli, damu hiyo itakuwa juu ya nyumba zenu na watoto wenu. Kama Mungu alivyojitoa kwa ajili ya wengine ili akomboe ulimwengu, ili watu wake wakombolewe, ili warejee katika umiliki wao ambao waliupoteza baada ya Adamu kushawishiwa na Hawa akala lile tunda. Mungu akasema nitarudi, nitajitoa. Akajisacrifice, akaacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni, akashuka ili kuja kutuokoa. Na neno hili Mungu alionipa ujumbe ni makusudi mazuri ya Mungu kwamba mpate kuokolewa, mpate kuokolewa, mpate kukombolewa, mpate kumiliki kile ambacho Mungu alisema na baba zenu kwamba mtamiliki. Lakini kwa kuwa mna nguvu katika mikono yenu na mna uwezo wa kusema kwamba mnaweza kufanya lolote, kama vile walivyokuwa na uwezo kufanya lolote na wasijue Mungu ana uwezo na ana nguvu kushinda wao, wakaamua kumtesa, wakaamua kumpiga mawe, wakaamua kumtesa, akanyamaza kimya. Si kwamba baba alikuwa hana uwezo wa kumsaidia wakati ule, ni kwa sababu alikuwa amejisacrifice, alikuwa amejitoa, akabeba dhambi za wengine ili asulubiwe kwa ajili yao, ili wapate kumiliki tena. Hivyo ni neno hili naenda nikimaliza kwa maumivu makubwa sana. Ndipo Bwana akasema, nitawang'oa kama watageuka. Na mstari wa 21 anasema, na nyumba hii iliyo juu kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ametenda hivi nchi hii na nyumba hii? Nao watajibu, kwa sababu walimuacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine, wakaiabudu, wakaitumikia. Kwa hiyo ameleta mabaya yote juu yao. Kabla hajaleta mabaya zaidi, geuka sasa, maana Mungu anataka kuwaokoa. Aliacha enzi. Na mimi nimemwambia Mungu nipo tayari kwa ajili ya kuambia kweli, ile ile kweli ipate kuwaweka huru na kuachia neno hili. Tubu. Katika ujumbe huu, najua wengine hawatapendezwa katika ujumbe huu, lakini nimeitoa wakati wa Pasaka ambao ni maandalio ya kukumbuka ama kumbukizi za mateso ya Bwana Yesu kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Akateswa pasipo makosa yote, kwa maana alichukua masikitiko yetu, alichukua huzuni yetu. Na mimi kwa sehemu kubwa nimechukua masikitiko na huzuni kubwa kwa yale ambayo Mungu atayatenda kama mtatubu. Amen.